Dingano, umesema kwamba Hamo anajua kuandika, lakini katika zile tuzo ambazo Rayvanny akachukua tano, katika kipengele cha best songwriter alichukua Rayvanny, lakini wimbo bora ulitoka Single Again. Nikawa najiuliza why nyimbo bora imetoka kwa mtu ambaye
Kategori hizo ziko wapi? Hizo kategori ambazo umeziona wewe mpaka Rayvanny amechukua tuzo tano ziko wapi? Nionyeshe.
Nikuoneshe ama
Nionyeshe kategori zote tano Rayvanny alizoshirikiana na watu mpaka ikachukua tuzo. Nionyeshe.
Category tano
Ambazo Rayvanny ikachukua tuzo tano.
ambazo akachukua Rayvanny tuzo tano.
Nionyeshe.
Okay, ngoja nikuoneshe kama sikosei.
Subiri. Nipe kategori moja, nipe kategori tano. Kama Harmonize amechukua tuzo tatu Marekani, kategori zote tumeziona. Na kila tuzo tumeambiwa hii tuzo ya fulani, hii tuzo ya fulani, hii tuzo ya fulani. Usituletee tuzo za mchongo bana hapa. Nionyeshe hizo kategori. Nione.
Okay, category za Rayvanny.
Na vidume vigapi mpaka ikachukua tuzo.
Okay, fine.
Nionyeshe Bongo Flava.
Ngoja nikuoneshe mzee Dingano.
Onyesha.
Nakuonesha wafanzi nataka kuona.
Bwana sasa unataka kuona hapa. Tuzo za mchongo hapa.
Okay? Nataka nikuoneshe. Fine. Jamani, Dingano nataka kunikamata na mimi nakuja na fakti zangu.
Nionyeshe kategori ya zile tuzo 1, 2, 3, 4, 5.
Okay.
Na alikuwa na kina nani?
Okay.
Vidume vipi? Wasanii wa wapi? Wametoka nchi gani? Na kila kategori nyimbo aina gani? Bongo Flava.
Okay, kila category ama nitaje zile category ambazo walizochukua tuzo. Okay.
Tuzo ukichukua tano, kila tuzo moja sina kategori yake.
Ehe, si ndio?
Nataka hiyo kitu.
Okay.
Lete nisome mwenyewe hapa, wewe utapata.
Subiri basi.
Mimi tunaona hapa.
Ndio sitakutafutia, kwa shida ni nini jamani?
Wewe kategori unatafuta mpaka sasa hivi hujaona.
Subiri. Dingano nataka kunikamata. Okay.
Bongo Flava na mambo ya ovyo kabisa sometimes.
Tuzo tano.
Sehemu nzuri wakati sehemu nzuri sio za kwenu. Ndio yale yale mwambeni kafeli. Bado tu time inaenda hii.
Hizi hapa.
Leta.
Okay. Fine.
Leta, leta, leta. Mimi ndo nitawasomea hapa mafans.
Subiri basi. Subiri Dingano. Kwani shida ni nini?
Shida kategori.
Eh? Categories hapa.
Lete.
Subiri basi. Okay, hizi hapa.
Wasanii wa aina gani kutoka nchi gani?
Hizi hapa. Soma category. Ya kwanza hiyo.
Harmonize single again.
Ehe. Category gani hiyo?
Diamond, Rayvanny,
Rayvanny mara tano hapo.
Stikizi. Simulizi na sauti huyo.
LG.
Wasanii wa Tanzania walioshinda tuzo za Rayvanny, Best Love, East Africa.
Unaona msiba huo?
Baba. Baba. Hapana.
Eh? Ukubaliana nayo?
Bado sijakubaliana.
Swali langu ni kwamba
Tulia kwanza. Usinipeleke lesi baba.
Umeona hivyo vipengele hivyo?
Hii hapa orodha ya baadhi ya wasanii kutoka Tanzania walioshinda tuzo za East Africa. Sawa bana? Artist Entertainment Award ilizofanyika nchini Kenya usiku wa kuamkia leo, toleo la mwaka 2024. Harmonize single again.
Hizi sio kama zimetoka jana wala juzi. Ila ni mimi kuna kitu ambacho umekisema kwamba Harmonize ndio msanii ambaye anaongoza kwa kuandika. Lakini katika zile tuzo Rayvanny amechukua.
Sasa kumbe wewe unataka kuchanganya ugali na pizza.
Mimi nataka tuzungumzie hapo.
Nimekuambia hivi, sawa? Hizo shati zimetoka lini?
Hizi tuzo za juzi kati hapo.
Si ametoka kwani Rayvanny si amechukua tuzo Kenya juzi tano tano.
Tano tano.
Tano. Moja nini? Twende sasa mwandishi. Tuzo ya kwanza nini?
Nije.
Inasemaje?
Tuzo ya Rayvanny. Turudie tena.
Tuzo nisomee kila aina ya tuzo moja. Inasema nini na nini nini ndio.
Okay, ya kwanza Harmonize Single Again, overall hit song of the year East Africa. Wimbo bora Harmonize, wimbo bora wa mwaka Harmonize.
Hiyo tuzo amechukua nani? Amechukua nani?
Alright?
Nyimbo?
Wimbo bora wa mwaka.
Wimbo bora Afrika Mashariki na Kati.
Wa mwaka. Ehe.
Single again.
Single Again, si ndio?
Twende ndio.
And then number 2 Diamond Platnumz, overall hit maker artist of the year. Ni kwamba anayetengeneza hits kupitia ngoma ya Shoe, My Baby, Enjoy.
Sikiza kwanza.
Alright.
Funga simu yako kwanza. Funga simu yako. Sitaki ujinga mimi. Twende.
Sasa ndio swali langu ni kwamba sijamalizia lakini.
Weka simu twende na interview.
Okay.
Mambo ya simu kama tuko shule hapa.
Swali langu ni kwamba katika hizi categories tumeona kabisa wimbo bora umetoka kwa Harmonize, Single Again, si ndio? Lakini kipengele ambacho Rayvanny kachukua mtunzi wa ngoma, yani mtunzi bora wa nyimbo, si ndio? Amechukua Rayvanny. Swali langu ni kwamba inakuwaje wimbo bora haitoki kwa mtunzi bora?
Sasa hilo swali mimi ilibidi uulize hao jamaa.
Wewe kwa kauli yako uliyosema.
Sasa kwangu mimi wakati binadamu wameshafanya mambo, mimi nisemaje?
Na hao watu wanapiga kura ujue.
Mimi siwezi kukubaliana nayo. Umeelewa? Siwezi. Kama Single Again imechukua piano bora kwenye piano 10 duniani, bara la Afrika imechukua namba 10. Single Again kwenye nyimbo bora Afrika imechukua namba 5. Wewe unakuja kuniambia vipi sasa kuna utopolo umetokea hapa?
Yaani hapo hujaelewa.
Mimi nimeshaelewa.
Umeelewaje?
Ndio ninakutolea mfano.
Au umeelewaje?
Mimi nimeelewa kwamba mtunzi mzuri ni Rayvanny.
Ndio, tuzi bora
Afu nyimbo bora imetoka wapi?
kwa Harmonize.
Sasa mimi nitajibu nini?
Unataka kuuliza imekuwaje sasa?
Sasa mimi siwezi kukujibu kama nyimbo bora Afrika Mashariki na Kati ni Single Again. Alafu mtunzi bora amekuja kupatikana Rayvanny. Hiyo make sense?
Okay.
Haipo hiyo. Ndio maana nimekuambia tuzo zimetoweka wapi? Kenya, si ndio? Acha nazo. Mimi imetokea Ulaya. Kama tuzo zinafanyika Afrika, Mamelodi wa Mwanyima goli Yanga la wazi kabisa. Wewe utashangaa upuuzi unanizungumzia hapa mimi sasa hivi. Sawa?
Okay.
Goli nga kinkikia naweka ndani. Mamelodi anakataa. Sio goli lile mpaka sasa hivi. Dunia mzima imeona ni goli. Lakini wamekataa.
Lakini unazungumza
Maana yake ni kwamba hao wanao binadamu.
wanakosea.
Of course.
Lakini wanaopiga kura sio wao, wala waandaaji, ni watu.
Mtihani anafanya nani darasani?
Mtihani anafanya wanafunzi wanafanya.
Mwanafunzi anasaisha? Anasaisha?
Tegemea walimu wa pale pale ama sio walimu wa pale pale?
Anasaisha?
Walimu.
Hata awe wa pale, awe makao makuu, awe wizarani. Sawa bana? Akisema peni ianguke inaanguka tu.
Lakini poa, tuzungumzie
Ni pale pale kwenye fact. Sawa bana? Jamani, tusichane yani tusipeane mambo ya longolongo. Mwenyewe sijui tusizungukane. You know what I'm saying? Inakuwaje nyimbo bora Single Again, alafu mtunzi bora upande wa pili? Why?
kwa maana hiyo nataka kusema kwamba ile category haitakiwa kuchukua Harmonize.
Peni ilianguka. Timu ilikaa vibaya.
Haitakiwa kuchukua Harmonize.
Baada ya ile kishale kwenda mbele kimode nyuma. Hata wewe mwenyewe ukikaa na kompyuta sometimes unafeli. Yeah, una back tena. Vitu vya kawaida hivyo. Umeelewa?
Lakini pia unazungumzaje
Lakini siamini Rayvanny akawa mtunzi bora muziki wa Bongo Flava. Never. Akipo. Ila kama wameconcept kitu fulani, kama wamekuweka kitu fulani kwa namna moja au nyingine, good. Na ndio maana bado mimi ninashamiri kwamba Rayvanny ni msanii mzuri. Shangai. Sawa? Na bado ninathamini kwamba Rayvanny ni mtu ambaye anaweza akatuletea vitu vingi. Mimi namheshimu Rayvanny kwa sababu ameniletea BT hapa Tanzania. Toka hii nchi ipate uhuru BT na Rayvanny hujue. You know what I'm saying? Kwa hiyo nina appreciate kazi yake unaifanya. Sawa? Na ndio maana nikasema kwa sasa hivi package yangu ni Harmonize, Rayvanny pamoja na Marioo. Hao muziki ambao sio mimi tu.
mtu tatu.
Sawa bana? Afrika Mashariki na Kati yote burudani napata kwa wasanii watatu. Sawa. Kwa hiyo kwa hawa chochote kinachopatikana I don't care. Kwangu mimi shout out. Lakini hamna mwanamuziki anayemweza kwa kuandika kama Harmonize. Hamna mwanamuziki mwenye melody kama Harmonize. Hamna mwanamuziki anayejua kuimba muziki mzuri bila matusi, chomeka chomoa, toa hapa, toa shuka, mvua inyeshe, jua lije kama Harmonize.
Okay.
Chukua hicho.
Okay, Meneja Dingano, nataka nitajie wasanii ambao unaona ni bora katika utunzaji watano.
Utunzi.
Katika utunzaji wa ngoma. Yaani wanaokalisha Dingano yao, akili zao kumiza kutunga nyimbo.
Wa kwanza Harmonize, wa pili Alikiba, wa tatu Rayvanny. Kutunga? Kutunga, si ndio?
Kutunga.
Harmonize, Alikiba, Rayvanny, Marioo, Mbosso. Mbosso kana anajua kuimba.
Tumemaliza.
Yes. Mimi naongea ukweli. Rayvanny, Alikiba, no, Harmonize, Jeshi, Mtumbadi. Sawa bana, Jantilo. Ambaye tunausumbua muziki wa Bongo Flava sasa hivi Afrika Mashariki na Kati, Asia, dunia mpaka huko wapi huko sijui kwa mashetani huko. Muziki wako unasikilizwa. Msoma sijui anakuja Alikiba. Alikiba anajua kuandika muziki, anajua kuchora. Ndio maana Alikiba toka ameanza muziki mpaka sasa hivi anaishi na vijana, maana yake anajua kuanza muziki, anajua kuchora ramani. Hii ya vijana, hii watu wazima, hii hivi. Sawa bana. Watatu Rayvanny. Sawa. Wanne Marioo, watano Mbosso. Imeisha hiyo. Hao ndo kwangu mimi.
Okay, pengine ili hapa tulimalizie Meneja Dingano. Kwa sababu tumeona kabisa ndugu yetu Harmonize, familia yetu imekiri kosa kwamba tumekosea, tunaomba msamaha. Na akaja front akaandika kwamba amekosea. Wale mashia ambao walikuwa wameombea dua mbaya basi watengue dua hizo, wamuombee dua njema. Pengine kwamba Harmonize ana regret kwa kile ambacho amekifanya.
Harmonize alikuwa na kusudi. Kaongea, katoa ngoma, inshallah ngoma imeenda. Kikubwa kinachofuatia nini? Kaa kwenye media, waaminishe watu kwamba niliongea vile kuna namna moja au nyingine.